Haya, Starling, mi nataka kusema hivi, Kimani Ngunjiri mimi naweza msupport 100% na tena naweza kosa kuwa support tena, naweza chukua tu 25-25 ama 55-55. Kimani Ngunjiri obvious vile amesema ati watu watakufa, watu watakufa wenye Ruto hata amini. Inamaanisha nini? Inamaanisha Wakikuyu wamepanga maandamano, maandamano yenye itafanya Wakikuyu watakufa. Na obvious Wakikuyu wengi tena watakangi nani? Hawatakangi Uhuru Kenyatta. Na tena vile jana waliona ati Ruto ameungana na nani? Na Uhuru. Na wako kuwa nataka kitu kama hiyo. Sasa ndio kwa sababu unasikia wameamua wenyewe, wamedeclare, oh, wanataka kurudi kwa barabara. Sasa hivi sasa tunataka kuona hao watu wenye watakufa wengi watakuwa wakina nani? Hata ile siku yenye Ruto alikunini huko hakuna mwenye alijaribu kutetea. Sasa mimi nataka kuambia hivi Kimani Ngunjiri, hapo nyinyi ni Wakikuyu. Mimi nitaongea kama nyinyi ni Wakikuyu. Sasa sisi nyinyi kitu yenye mnaweza fanya ni hii. Mwenye alikuja huko ni mtu mwenye mlipatia kura, mkasema yeye ndiye anaweza ongoza hii nchi. So nyinyi mkirudi kwa barabara, mnarudi kwa barabara kama Wakikuyu. Na hiyo demonstration yenu sijui mtaifanyia huko Central ama mtakuja kuifanyia hapa Nairobi. Juu hizi kabila zingine sisi kama sisi Waluhya hatutatupata kwa barabara saa hii ati sisi tunaungana. Wacha Wakikuyu wakufe, hatuna shida. Pia sisi maandamano yenye ilikuwa ya Raila hii, wenye walikufa wengi si walikuwa Wajaluo na Waluhya na Wakamba pale nini Ukambani, si wao ndio walikuwa wengi. Sasa hivi mkikuja kusema ati mnatishia, mnasema ati nani ata nini, ati Ruto, ati watu watakufa ana hata amini. Mimi sina shida kuambia mwende kwa barabara. Barabara mnaweza enda na mfanye maandamano. Lakini sisi kama Waluhya Wajaluo, sisi hatuwezi tukarudi huko. Juu Ruto ameshashikana na nini? Na Uhuru. Nyinyi hiyo ni yenu, nyinyi ndio mlimpigia kura. Sisi. So mkitisha kukufa, hizi jamii zingine zilishazoea. Zilishazoea. So nyinyi kama mjazoea, pia rudini muende mjitest. Mrudi mjitest. Nimeona mmeshindwa na maneno na kazi zenu. Sasa mmeona mtishie na maneno na maandamano. Na mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia hivi. Hakuna haja ya kusema ati watu watakufa. Damu imemwagika mingi, my friend. Saa hii Ngunjiri, kama mnataka watu waende kwa Wakikuyu waende kwa barabara. Vile unasema watu watakufa. Mimi nataka nione this round. Kabla hii mwezi ifike. Nataka this round nione hao watu wenye mnasema wakikufa. Juu baada mlenge maneno na biashara, badala mlenge maneno na biashara, nyinyi mnalenga bado maneno na kuana nini, kuambia kusema mnataka kurudi kwa barabara. Na barabara kurudi si solution. Solution baada mrudi pamoja, mkae pamoja, mjue ni nini mnafanya. Mnataka kurudi nyinyi kwa barabara, watu wakufe. Nyinyi ndio mtaenda kwa barabara, lakini sisi hapo siwezi nikawa support. Mimi naweza kuambia Kimani Ngunjiri, siwezi kusupport. Jua watu wakikutana jana, sisi hatukujua walikutana juu ya nini. Hiyo ndio kitu mimi naweza waambia. Hatukujua walikutana juu ya nini. Pia nyinyi hamjui walikuwa na discuss juu ya nini. Na tunajua Wakikuyu wengine hawatakangi nani Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio nataka tu kuwaambia. Si wote, ni wachache.
Sasa hii kitu imeuma Wakikuyu jana kuona tena Ruto ameenda akakutana na nani? Akakutana na Uhuru. Mimi mkikufa kufeni my friend. Sisi tumeshazoea hii kifo, tumeshazoea hizi maneno. Watu wenye wameshaipitia uchungu. Na mimi nataka kuambia wale watu wa Kikuyu, nataka kuambia hivi. Kama wewe unapenda uhai wako, wewe fanya biashara zako. Lakini hii vitu ya viongozi kuwaambia ati muende kwa barabara saa hii, my friend, tunavuka mwaka. Sisi kitu yenye iko ni kukosoa serikali. Ijafanya hii, ijafanya hii. Lakini mimi siwezi nikapinga maneno ya Wakikuyu, wenyewe wameamua. Wenyewe wameamua. Na kama wameamua anaenda kwa barabara, sisi hatuna, mimi sina shida. Kama ni kutetea kupinga serikali ni ready, tunaweza pinga serikali. Lakini kama ni kurudisha mtu kwa barabara aende aumie, hiyo siwezi nikaambia Wakikuyu ati pia na support Kimani Ngunjiri aambie Wakikuyu waende kwa barabara. Hiyo siwezi nikasupport. Hiyo naweza kataa. Siwezi nikasupport. Na wenyewe wakiamua natoka wanaenda kwa barabara, watoke waende. Lakini mimi kwangu kwa support, kimbieni kwa barabara, ende mfanye maandamano ati mkufe juu ya kiongozi amesema, ametoa alert. Hiyo ni mbaya. Kama angelikuwa ni Rigathi Gachagua amesema, mimi ningesema, wapo wangesema Rigathi Gachagua ndiye ana incite. Lakini Rigathi Gachagua vile alitoka alienda akanyamaza. Anaongeanga yake, lakini hajaiambia mtu tuende kwa barabara. Unasikia wenye wanasema muende kwa barabara ni wengi. Huyu Kimani Ngunjiri mwenyewe juzi ndiye alisema ametabiri kifo ya nani? Ya nani? Ya huyu nani? Ya Ruto. Tena ndio huyu amekuja kutabiri vifo za Wakenya waende kwa barabara. Baada ya kukosoa serikali, nyinyi mnajaribu tena kuleta tena maneno zingine kwa mni. Na kuna mavijana sasa wako pale hospitalini. Kuna maGen Z sasa wako pale hospitalini. Hawana bill. Nyinyi mnataka kurudisha mavijana wa Central waende kwa barabara waandamane, wakiumia hamtaki kuwafuatilia, mtaki kuwatoa. Mimi nataka kuambia hivi viongozi wa Mount Kenya, vijana hata kama wamekosa kazi, msiwatumie kama tishu saa hii. Msitumie vijana wa Central kama tishu. Kama ni kupinga serikali watapinga, lakini kama kuambia waende kwa barabara, hapo mnajiroga wenyewe. Niliona mwingine ameenda Hague, anapeleka kesi. Kesi kama hizo mkipeleka ni sawa, lakini kupeleka mtoto, kuambia mtoto wa mtu atikimbia kwa barabara, ende uandamane, mimi natakataa hiyo maneno. Mimi naambia Wakikuyu, kama mnataka kwenda kwa barabara, mfikirie. Kuna wengine wengi wenu sasa wako wapi? Wako mahospitalini. Hao viongozi washughuliki. Na baadaye viongozi wa Mount Kenya warudi pamoja, washikane. Wao kila siku ni kutabiri mwenye atafanya nini, mwenye atakufa nini kabla 2027. Kimani Ngunjiri the same same person ndio tena anakuja kuambia Ruto ati watu watakufa wenye hata amini. Hiyo sasa siasa ndio imeanza. Mimi nataka kuambia ma youths wenzangu wenye wanatoka ma youths. Mimi kama natoka Western, nyinyi mnatoka Central. Ma youths, kama mnaangalia mnaona kuna sasa hivi vijana wako pale hospitalini. Msijaribu kudanganywa na kiongozi. Kiongozi inafaa waambie tunapinga hii serikali itufanyie kazi, zile miradi zote zikamilike. Lakini mkiwaweka mnaambiwa muende kwa barabara, mtakufa. Hii ndio hiyo mimi nataka kuambia hivi. Msijaribu mimi naambia hii serikali mkipenda. Mimi serikali ya Ruto, mimi nilijua serikali ya Ruto hakuna mahali itapeleka Mkenya yote. Haitamtoa chini mlete juu. Ilikuwa inamtoa juu ikimrudisha chini. Haikuwa inamtoa chini ikimleta juu. Wale viongozi wote wa Central hawataki kutoa vijana chini, wao wanataka kutoa vijana juu wakiwarudisha chini. Na Ruto ndio kwa sababu unaona anatumia system ya kurudi pale Mount Kenya kutaka kuleta fujo. Nyinyi baadaye mkae chini muende muulize former president Ruto akikuja hapa alikuwa mmekuja kudiscuss nini yenye sisi haituhusu kama jamii ya Central. Hamtaki.
Nyinyi kazi yenu kusema watu watakufa. Na saa ile sisi tunaomba mwaka nini? Mwaka watu wavuke, mwaka ije tuone 2020, 2020, 2025 ikaaje. Nyinyi mnataka kusema mnatabiri. Either ikuwe next year. Labda ikuwe next year. Ndio mkuwe mmepanga hivyo. Lakini saa hii msijaribu kutabiri kwa maneno ya kusema vijana watakufa. Ruto mwenyewe amezoea. Hiyo ni kitu yenye amezoea. Kimani Ngunjiri, nataka kuuliza 2020, 207 watu wangapi walikufa? Na Ruto hakushituka. Hakushituka hata kidogo. Sasa mkimwambia saa hii, huyu mtu ako na roho ya simba. Huyu mtu ako na roho ya simba. Hata ameshinda simba. Mkimwambia hivyo ndiye anacheka. Ndiye ataendelea kutoa makucha. Na plani zake zitaingiana vile mnataka. Atafanya kitu itawauma nyinyi wenyewe. So nyinyi, mimi nataka kuambia tu, nataka kuambia jamii ya Central. Nyinyi mkiamua mnataka kwenda kwa barabara, endeni. Hizi kabila zingine zilishazoea matear gas. Labda mjazoea matear gas, mrudi kwa barabara mzoee tear gas. Hiyo ndio kitu naweza waambia. Lakini kwa ma youth, mimi sitaki kudanganya youth. Mwache viongozi nyinyi, viongozi nyinyi wenyewe muende. Lakini youth wa Central mimi sitaki kuambia muende kwa barabara. Ni hivyo ndio nimewaambia.